Majira tulionayo, watu wengi wanatamani kuwa na mabadiliko na wanatamani vitu vyao viende sawa, lakini tumeona ina take time mtu kuingia kwenye mabadiliko, inachukua muda mtu kuingia kwenye mabadiliko. Lakini ninachokielewa ni kwamba hakuna badiliko kama mtu hajaazimia ndani yake kulitaka badiliko. Tumekuwa na watu wengi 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 wanaombewa, wanatabiriwa, wanatamkiwa, lakini bado hali hazijabadilika. Ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza nataka niseme ni kwamba imani ya mtu ndio inayoleta badiliko ndani ya maisha yake. Kama mwamini hana imani ndani yake, anajaribu kutafuta uponyaji, anajaribu kutafuta baraka, anajaribu kutafuta mpenyo, anajaribu kutafuta kibali. Maanake katika kujaribu hauwezi ukaona matokeo kama ukiamua kuamini moja kwa moja, na vile unavyoamua kuamini ndipo unapoweza kuyaona matokeo. Imani sio jambo la kujaribu. Imani ni kitu cha kuazimia ndani yako kwamba nikienda kwenye jambo fulani lazima nifanikiwe. Nikienda kuombewa na mtumishi wa Mungu lazima nione mpenyo, lazima nione kibali, lazima nione maongezeko. Kinachosababisha watu wengi hawafunguliwi, hawabarikiwi, hawaongezwi, hawaoni mpenyo na kufaidika au kuongezeka ni kwa sababu imani zao zimekuwa za kujaribu jaribu. There is no transformation if you try about faith. Hakuna badiliko kama unajaribu katika imani. Hatutakiwi kujaribu katika imani, tunatakiwa tuazimie ndani ya mioyo yetu kwamba Mungu yu tayari kutubariki, kwamba Mungu yu tayari kutuongeza, kwamba Mungu yu tayari kutufungua. Wengi ambao hawaoni matokeo ni kutokana na imani zao. Nataka nikwambie, inua kiwango chako cha imani katika kitu chochote unachotaka kukielekea ambacho unajua kina matokeo. Iwe ni kwenye biashara, ni kwenye ndoa, ni kwenye huduma, ni kwenye nini. Amua kiwango cha imani ndani yako, usijaribu katika imani. Unapoenda kuomba au kuombewa, usijaribu, fanya kwa sababu umeazimia ndani yako. Mungu anaangalia mioyo iliyoamua, sio mioyo inayojaribu. Mungu hajaribiwi, Mungu unaamua ndani yako. Chochote unachokiamua ndani yako, Mungu ukifanya. Lakini kitu ambacho unakijaribu, maanake unakijaribu katika kiwango kidogo cha imani. So the time you need a healing, you need a miracle, you need your financial place to be higher, lazima uwe na imani ya kiwango cha juu. Nje na hapo hakuna kitu utakuwa na matokeo. Ndio maana tutaona watu wengi wanakuambia nimeomba sana lakini sioni matokeo, nimefunga sana lakini sioni matokeo, nimefanya hivi lakini sioni matokeo. Swali ni kwamba katika kuyafanya hayo yote ulikuwa unaamini? Uliiweka imani yako katika kiwango cha 100%? Vitu kuto kutokea ni kutokana na kiwango cha imani cha mtu alichokiweka ndani yake. So mambo yote kuwa transformed, kudhihirika, kubadilishwa, kuongezeka ni kutokana na kiwango cha imani ulichokibeba. Nataka nikwambie, kiwango chako cha imani ulichokiweka ndani yako na kukiazimia kwa 100% ndicho kiwezacho kuleta matokeo kwenye maisha yako, ndicho kiwezacho kuleta faida kwenye maisha yako, ndicho kiwezacho kuleta impact kwenye maisha yako. May God bless you.